Katika taarifa ya tanzia ni kwamba mwanafunzi mmoja msichana wa kidato cha tatu wa shule ya upili ya Father Okodoi eneo la Teso katika kaunti ya Busia ameaga dunia papo hapo, huku mwenzake mvulana wa kidato cha tatu akipata majeraha baada ya kugongwa na trela walipokuwa wanaelekea shuleni leo asubuhi kwenye barabara ya Busia Malaba. Dereva wa trela aliyetoroka baada ya mkasa anasemekana kuendesha trela hiyo kwa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo. Na wananchi waliojawa na ghadhabu waliteketeza trela hiyo ambayo haikuwa na mizigo, wakilalamikia ongezeko la ajali za barabarani eneo hilo.
Hata mimi pia nilikuwa naenda shule, nikasalimia huyo msichana tu na hapa walikuwa tena kando ya barabara penye wamechora hiyo nini ya white penye inafaa watu watembelee. Nafika tu hapo nasikia mwenzangu anapiga nduru amekufa. Ule msichana alikuwa anaangalia hivi nyuma kuangalia penye hiyo gari inatokea. Gari kakuja kumpitia kwa uso tu. Na huyo jamaa badala ya kusimama anatoroka tu na kukimbia. Polisi wanakuja hapa kuanzia asubuhi, hakuna chenye wanafanya.
Mara mingi unajua hii barabara iko na shule mingi karibu kwa barabara, ambapo sio mara ya kwanza. Juzi tumepata ajali ya mtoto mwingine, baada ya mochari, mwingine ndio tumepeleka mochari. Swali yangu ni je, hii barabara mwenye anasimamia imelokatiwa ya trailers ama hizi magari ndogo ndogo?
Aki wanakimbia kwa mbio nyingi, mbio ile kubwa kasi sana, because ni kama wanaona ni kama hii njia ni kama haitumiki, ni kama hawatumii, because hivi karibuni tu hata juzi kwa 2 weeks ago kuna tena ingine iliingia pale nyuma kwa shule huko tena, hiyo kama angepata tena wanafunzi tena angefyeka wengi.